Mambo vipi wa Tanzania? Karibu kwenye kipindi chako cha MiniBuzz. Kama kawaida tuna mada mbili. Mada kwanza inasema, je, kuna umuhimu wa kufundisha elimu ya afya ya uzazi mapema mashuleni? Mada pili, Masai.
Mada yetu ya pili inasema kwamba je, kuna mazoezi ya kuboresha uwezo wa kufikiri?
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Bum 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 bum.
Na kuona unarudi ghafla kama chafya.
Nimerudi, umeona eh?
Yaani wewe umetisha sana.
Kama cha Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha MiniBuzz. Mimi naitwa Kanki Mwegomolo, unaweza kaniita dada mzalendo, lakini leo nimekaa kwenye kiti cha mtumishi Daniel Kijo ambaye amepata udhuru kidogo, lakini atarejea wiki ijayo, mtamuona tu.
Daniel Kijo.
Na siko peke yangu, niko na nani?
Masai nyota mbovu, tajiri ya mkosi, maskini ya bahati, kitafuta hela sipati, nikipata nipotea njia. Ama unaweza ukasema ile mzee ya kufaa kutembea na usafiri bila kutengenezwa pacha, yani viatu ya matairi.
I say, hizo ni AKA au?
NAK tupu hiyo. Si wakati mwingine naitwa mlinzi wa kulinda na silaha baridi, ama nikiulizwa bunduki iko wapi nasema niache kwenye chaji.
Aya, mtazamaji, tuwakumbushe tu kipindi hichi kinarushwa Star TV kila siku ya wiki Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12:30 jioni mpaka saa 1 usiku. Na pia kama umechelewa na foleni zetu za Dar es Salaam na kama umechelewa katika foleni za hapa na pale, unaweza kaangalia marudio saa 5 mpaka saa 5:30.
Sana.
Masai, mimi nadhani imekuja muda mzuri sana, muda muafaka.
Muda mwakafa ndio mwakafa.
Ni wiki ya Fiesta mwaka 2014.
Sana.
Na wiki hii yote tumesikia matangazo mbalimbali, tumesikia wasanii gani wanakuja, na wiki ijayo MiniBuzz, ukitoa hoja tu wanatoa VIP tickets bure kabisa,
Sana. Unapata kutazama TI live bila kingamuzi.
amba mimi nataka tiketi yangu. Masai, ndakushika shati.
Na mimi na kwangu ndio wewe usiogope, mimi ninaye ninajaza kwenye kikapu.
Ehe. Na hili kuweza kupata tiketi hizo, Masai, abiria wanatakiwa kubofya kwenye tovuti zetu, kwenye Facebook, Twitter na YouTube kuangalia nini kinaendelea.
Ndio. Kule kama kwenye Facebook, Facebook ndio. Ndio.
Tutawaambia ruti zetu, na ukipata bahati ya kupanda, toa hoja na una tiketi yako moja ya VIP kwenda kuona wasanii wakali sana kutoka hapa Tanzania, nje na nchi na kadhalika.
Yaani kubonyeza tu unapata. Ndio. Ndio.
Tutarejea baada ya muda mfupi tujue mada ya kwanza na mada ya pili zinasemaje.
Msitoe hiyo Star TV, acha hapo hapo.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli. Ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Tusker ya wafanya kweli, purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zile soko.
Leo umekamua?
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Ndio.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi kabla tujaanza kipindi, wengine wameshuka na wengine wamepanda. Masai, mada kwanza inasemaje?
Mada ya kwanza inasema elimu ya afya ya uzazi itolewe mapema mashuleni.
Mada ya kwanza inasema, je, elimu ya afya uzazi itolewe mapema shuleni? Dada, elimu ya afya uzazi ni nini?
Anaelewa elewa vipi?
Mtu akisema
Yaani ni kitu kinacho kwanza ni kitu ambacho kinachomwongelea mwanamke. Pili ni kitu ambacho yaani wazee wetu wa zamani walikuwa wanafanya ni siri, hawezi wakasema wakapeka hospitalini kuna mambo ya jadi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naelewa kama hivyo.
Baba hapo, elimu ya afya uzazi, ukisikia hilo neno lina maana gani?
Elimu ya afya ya uzazi sana sana kama alivyosema mdogo, yani ni kitu ambacho kinaelimisha kuhusu masuala ya uzazi yani.
Mungu.
Kupunguza familia ama kuongeza? Kupunguza familia ama kuongeza?
Iwe kupunguza iwe kuongeza, lakini yani anakuwa yule mzazi anaelewa nini kinachoendelea katika nani uzazi.
Na hii elimu ya afya ya uzazi, brother, hapo unafikiri kwa mtazamo wako inatolewa na nani?
Elimu ya afya ya uzazi naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kwetu sisi ni kipya kwanza, kwa sababu kwanza target kubwa ya elimu ya afya ya uzazi ni kwamba kwa vijana, si ndio? Kwa vijana kwamba wajue nini cha kufanya kipindi ambacho wanatakiwa kufanyaje, yaani wako tayari kufanyaje kuzaa, si ndio? Sasa wengi wanakuwa wanaamini wanafanya hivyo vitu kipindi ambacho hawajui kwamba je, kipindi hiki sasa mimi nipo katika level fulani ya kufanyaje ya kuweza kuwa na mtoto. Sasa kipindi hicho hajui.
Tushushe watu alafu mada itaendelea.
Mtusubiri hapo hapo, nakuja sasa hivi.
Tumeshusha watu, sasa mada inaendelea.
Mi naelewa elimu ya afya ya uzazi ni ile elimu ambayo wanapewa kina mama kwa ajili ya uzazi, kujifungua salama au uzazi salama. Kwa hiyo ni hata inawezekana sio mzazi, lakini ni mwanamke tayari ameshakuwa mtu mzima, pengine miaka 18 kwenda juu. Pia anafaa kupewa hiyo elimu, pengine itakuja kumsaidia baadaye pindi atakapokuja kuwa mzazi, au
Kwa wanawake tu.
Mimi naomba
akamfundisha mtu mwingine, labda ni mzazi, kwa sababu yeye tayari ana elimu. Yule mzazi pengine akishashika ujauzito, lakini hana ile elimu. Kwa hiyo kutokana na yeye ameelimika, anaweza akamfundisha yule mwingine.
elimu ya afya uzazi ni elimu anayopewa binti au kijana wanapobalee na kuvunja ungo.
Ulivyosema kijana sasa unanifurahisha, unanichanganya.
Ehe. Kwa hiyo anapewa ile elimu kuhusu viungo vyake, mabadiliko ya mwili ambayo yanatokea kwenye mwili wake. Kwa mfano, unaambiwa ukijamiana na mtu akiwa mwezi huu au tarehe hizi utashika ujauzito. Unaona? Ukifanya ngono zembe utapata magonjwa haya na haya na haya, madhara yake ni haya na haya na haya. Sasa dada, kwa upande wako unafikiri hii elimu itolewe wakati kijana ana umri gani?
Akishakuwa mkubwa mwana.
Akishakuwa mkubwa. Kwa hiyo mtoto huyu kijana anakuwa mkubwa akiwa na umri gani kwa mtazamo wako? Mkubwa ni
Maana anachangia, maana mwingine anakuwa anavunja ungo kabla bado miaka haijaendelea.
Na akifunja adaiwe kama inafunjaje?
kaka, hapo mwisho maoni yako ni nini kuhusu hii elimu ya afya uzazi?
Elimu ya afya ya uzazi, kwanza mimi ningependa kutoa mapendekezo kwamba inabidi wajaribu kuwafundisha tu watoto karibia wote, kwa sababu sasa hivi jamii ya sasa hivi si kama miaka ya nyuma. Jamii ya sasa hivi mtoto bado mdogo, lakini kashakuwa mcharuko. Cha msingi labda mimi ningesema labda wangetakiwa wajaribu kuweka maelekezo, Wizara ya Afya iweke maelekezo katika mashule, alafu pia wajaribu kuwafundisha watu kuwa na subira, wawe na uvumilivu kuweza kufanya vitendo ambavyo sivyo vinavyostahili, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakataza kwamba haitakiwi tuweke limit ya uzazi, kwamba hutakiwi kuendelea kuzaa.
Nachangamka.
Wakati wa kuzama ndani umefika. Hebu tuzame ndani tumuone mtaalam, alafu mada itaendelea.
Kwa sababu zaidi tunapozungumzia masuala ya elimu ya mahusiano tunamwangalia zaidi mtoto au kijana ambaye anakuwa, kwa ni ile elimu ambayo inamwezesha kujitambua na kuweza kutambua yale mabadiliko mbalimbali ya mwili ambayo yanampata katika umri kuanzia miaka 13, 14 na kuendelea, na jinsi gani sasa ya kuweza kukabiliana na yale mabadiliko ya kimwili ambayo yanakuwa yanawakuta watoto. Nadhani ni muhimu sana elimu hii kutolewa kwa sababu kwanza, tujiangalize jamii yetu ya sasa. Tumeona sasa hivi kwamba kumekuwa na watoto wengi wamejikuta wakijiingiza katika mahusiano ya mapenzi katika umri mdogo, na ukijaribu sasa kufuatilia labda kwa nini, pengine ni kwa sababu labda hawajapewa elimu ya kutosha kuweza kucontrol yale mabadiliko ya kimwili ambayo yanawatokea. Pengine pia hawafahamu athari za wao kujihusisha katika mahusiano mapema. Kwa hiyo nadhani kukiwepo kwa elimu hii itakuwa ni vizuri zaidi, lakini nadhani elimu hii isiwepo shuleni tu, pia ianzie nyumbani, kwa sababu pale ndipo malezi ya mtoto yanapoanzia. Na nyumbani pia lazima kuwe na control kwamba ni nani anatoa elimu hii, ni lazima awe mzazi au mlezi. Kuwa na elimu ya mahusiano ambayo itakuwa katika mitaala ya elimu Lakini cha msingi hapo nadhani inabidi tuangalie pia hii elimu itakuwa inatolewaje na inatolewa na nani, control ya hiyo elimu. Nadhani hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu kusipokuwa na control ina maana mtoto atakuwa anafundishwa chochote na yeyote. Kwa hiyo ile mantiki ya kusema kwamba mtoto aweze kujitambua na kutambua kwa jinsi gani anaweza akakabiliana na ile mabadiliko ya mwili itakuwa haifikiwi, kwa sababu sasa hakuna utaratibu maalum wa kwamba nini kinafundisha, nani anafundisha, wapi kinafundishiwa. Kwa hiyo nadhani tukiweka katika mtaala wa elimu itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kwanza itakuwa standardized kwamba tunapozungumzia elimu ya mahusiano basi hichi ndicho tunachotakiwa kifundishwe na kifundishwe kwa nani, watoto kuanzia umri gani. Kwa hiyo nadhani kwenye mtaala wa elimu nayo sasa itafafanua kwamba kwa elimu hii ifundishwe labda kuanzia watoto wa darasa la 5 na ni nani watakuwa wanafundisha.
Mtaalam tumemuona, sasa mada inaendelea.
Mimi nafikiri itolewe mapema kama alivyosema hapa huyu dogo, kwa sababu watoto wa sasa hivi hakuna cha kuwaficha, kwa sababu utandawazi kwenye TV mambo yanaonyeshwa, mitandao ya aina mbalimbali.
Lole pale. Mitandio, eti mitandio.
Kwa hiyo tukisema tuwafiche, tutakuwa kama tunawanyima haki yao ya msingi. Mwisho wanafanya mambo, utakuta mambo yameharibika, mambo yameharibika. Lakini kama wangekuwa tumewaelimisha mapema, nafikiri ingekuwa jambo la busara zaidi, kwamba wanajua kwamba nikifanya hiki ni jambo jema, nikifanya hiki ni jambo baya. Nafikiri itolewe mapema, hata kwenye shule walimu wafundishe mapema kuanzia kama 11 na kuendelea, kwa sababu kwa sasa hivi watoto wanapevuka bado mapema sana.
Kuanzia miaka ngapi? Mwaka.
Mtoto wa miaka 12 tayari kesha haribu nini ile.
Babangu, mbona kama unashangaa kidogo?
Mimi sikubaliani kwa sababu kutoa elimu yani wakiwa yani mashuleni bado wadogo. Elimu ya yani elimu kama hiyo unazungumza za uzazi na za ngono zembe na zile hizi zinatakiwa yani tuseme mtoto ashakuwa mkubwa miaka 18 au pale anapoanza mcharuko wake unampeleka chini, unamuelekeza hata kaza mapema pale anapoanza mcharuko wake, lakini kama hajui lolote unapomwambia kwamba bwana kitu hiki bwana hiki hiki na hiki kitu ni kitu gani, yeye atabidi ajaribu sasa.
Ifike mapema. Kama nianza mapema je?
Kwa nini kinafanyika kile? Inabidi ajaribu.
Unajua Masai, kuna ripoti nilikuwa naisoma ambayo inasema 19% ya watoto wa kike nchini Tanzania chini ya umri wa miaka 18 wanapata ujauzito, na madhara yake ni kwamba wanaacha shule, hawaendi shule tena.
Sasa hiyo si matatizo hiyo.
Kwa hiyo tatizo hapa linapotokea ni kwamba taifa linapoteza kipato cha trilioni 8.35.
Madhara ya kutokupata hii elimu ya afya ndio kama hivyo, watoto wanapata ujauzito. Kwa mfano watoto wa kike wanapata ujauzito katika umri mdogo, matokeo yake wanakosa kupata elimu sababu ataacha shule. Madhara mengine pia na ndoa za utotoni nazo zinakuwepo. Mtu kabla ya kufikia ule umri, basi analazimika aingie kwenye mambo mengine ya ndoa na kuwa na familia kabla ya wakati.
Brother, kabla hujatuacha, tupe suluhisho yako ya mwisho.
Labda unafikiri suluhisho tufanye nini?
Inabidi yani elimu itolewe kabla.
Mapema.
Baba hapo suluhisho.
Elimu itolewe mapema mashuleni, hasa kwa wazazi, waanze wazazi kwanza kutoa elimu.
Rasta kwenye kona.
Suluhisho ni kwamba inatakiwa jamii nzima kuanzia baba, mama, huko mashuleni, basi wajaribu elimu inapotolewa nyumbani iendelee, iendelee, iendelee ngazi mpaka ngazi. Hapo kidogo tunaweza tukakomesha swala la mimba za utotoni na ndoa zisizotarajiwa.
Baba, tufungie gurudumu la topic ya kwanza.
Nafikiri kadri walivyoongea wenzangu ni hivyo kwamba elimu ianze kwa wazazi. Familia ni msingi na nini wa maisha, kwamba ianze kwa wazazi, iende shuleni, hata kwa jamii nzima, Tanzania wote tushirikiane, tutoe elimu kwa wanetu ili wawe na maisha mazuri na waepuke zile mimba zisizotarajia na magonjwa ya zinaa.
Masai, unajua inasikitisha sana pale unapoona mtoto wa miaka 15 ni mjamzito tena anakaribia kujifungua.
Ndio.
Ina maana kwamba amepata hii mimba wakati ana miaka 14.
Ina maana wamemdownload mapema.
Umenielewa? Ehe, na ukiangalia kijana leo mpa ujauzito huo naye ana miaka labda 15, 16.
Inakuwa ni ndoa ya watoto.
Unaona? Wangepata elimu hii ya afya uzazi mapema, haya yote yasingetokea.
Wangesubiri. Kweli.
Hata angetokea asingetokea kwa kasi sana kama tunavyoona sasa katika jamii yetu.
Sasa hivi watu wanasaliana,
Madhara ni makubwa sana, watoto hufariki, wanaacha vile vitoto vidogo.
ndio inakuwa mtaani.
Kama juzi juzi kulikuwa kuna story ambayo kuna dada alifariki, alikuwa na miaka 16. Huyu binti alifariki wakati anajifungua, mapacha alifariki naye akafariki.
Hiyo ni matatizo sana, janga ya taifa.
Unaona? Kwa elimu ya afya uzazi inaanza nyumbani kwako. Masai, unasemaje?
Mimi nasema kwamba itoke mapema kwa sababu unaanza anzie nyumbani kama walivyosema kwamba unapoona kama mtoto yako ni wa kiume, Ukisikia sauti anatoka dabali dabali, unajua tayari. Na kama ni ya kike, ukiona inavunja ungo, inataka kuvunja TV, unamkamata, unamkalisha chini, unamuelewesha mapema.
Huo ndio mwisho wa mada ya kwanza, tushushe watu, alafu mada ya pili itaendelea.